Habari za wakati huu mtazamaji wa Sauti Digital, karibu katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Lakini machache kati ya mengi tuliokuandalia kwa siku hii leo ni pamoja na Rais Daktari Samia pokea ripoti ya awali ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Kanisa Katoliki ulimwenguni lataja ibada ya Ijumaa Kuu kama siku ya faraja kwa wahanga wa vita katika ukanda wa Gaza. Na hapo baadaye katika michezo, klabu ya Simba Sports ya jinasibu kuibuka na ushindi katika mchezo wa klabu bingwa siku ya hapo kesho. Hayo ni machache tu kati ya mengi tuliokuandalia katika uchambuzi yakinifu wa matukio na taarifa mbalimbali kwa siku ya hii leo. Atakaye kuongozea gurudumu hili kwa siku ya hii leo, jina langu ni Dennis Samora. Na sasa tuanze uchambuzi wa taarifa zetu tukianzia nchini Tanzania. Imeelezwa kuwa hadi kufikia Juni 30 mwaka 2023 deni la serikali limeongezeka kutoka shilingi trilioni 71.31 kwa mwaka 2021-2022 hadi kufikia shilingi trilioni 82.25 sawa na ongezeko la asilimia 15. Hayo yamesemwa hii leo na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere Ikulu jijini Dar es Salaam wakati akiwasilisha ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na kuongeza kuwa deni hilo linajumuisha deni la ndani la shilingi trilioni 28.92 na deni la nje la shilingi trilioni 53.32.
Mheshimiwa Rais, niende kwenye mwenendo wa deni la serikali. Mheshimiwa Rais, kufikia tarehe 30 Juni 2023, deni la serikali ilikuwa ni shilingi trilioni 82.25, sawa na ongezeko la asilimia 15 kutoka shilingi trilioni 71.31 kwa mwaka wa 2021-2022. Deni hilo linajumuisha deni la ndani la shilingi trilioni 28.92 na deni la nje la shilingi trilioni 53.32. Kipimo cha deni la serikali kinachotumia pato la taifa kinaonyesha kuwa deni hili ni himilivu. Hali kadhalika, uwiano wa kulipa madeni na mauzo ya nje ni asilimia 12.7, chini kidogo ya kiwango cha ukomo cha asilimia 15.
Aidha, Kichere amebainisha changamoto mbalimbali za matumizi mabovu ya fedha za serikali katika baadhi ya taasisi kama vile shirika la dawa MSD pamoja na shirika la umeme nchini TANESCO.
Usimamizi wa matumizi. Mheshimiwa Rais, ukaguzi ulibaini kwamba MSD ilitoa zabuni ya vifaa vya maabara vya upimaji wa COVID-19 na kubaini kuwa kampuni iliyopewa kazi hiyo haikuwa mtengenezaji wa vifaa hivyo kinyume na masharti ya zabuni. MSD ilinunua vifaa kutoka kwa kampuni hiyo bila ushauri wa kiufundi wa kutosha. Baada ya vifaa hivyo kufika, wataalamu waligundua havifai kwa mashine zetu. Hata hivyo, MSD ililipa fedha zote.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Saluma Hamdun amesema kuwa taasisi hiyo imefanikiwa kuzuia baadhi ya mali zinazosadikika kupatikana kwa njia ya rushwa.
Mheshimiwa Rais, pamoja na kutekeleza jukumu la kufanya uchunguzi na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani, pia TAKUKURU kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inachunguza na imeweka zuio za mali zinazodhaniwa kuwa zimepatikana kwa njia za rushwa. Mali ambazo zimewekewa zuio ni pamoja na magari 15, mashamba 6, hoteli 3, nyumba za kulala wageni 4, viwanja 29, nyumba za makazi 25, baa 2, fremu 2 za maduka na shule moja ya sekondari.
Akipokea ripoti hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kuwa ripoti hizo za ukaguzi zinachangia katika kuimarisha utendaji kazi wa shughuli za serikali.
Nawapongeza kwa kuweza kumaliza kazi hii kwa mwaka 22-23 na kuja kufanya wasilisho. Kazi yetu hii ni kuimarisha uwazi na uwajibikaji. Tunapozungumza hapa, basi yale yaliyotokea kwenye mchakato wetu wa kuendesha serikali, changamoto na mafanikio yanaainishwa vizuri, na huku ni kuimarisha uwajibikaji lakini uwazi, na ndicho kinachotufanya tunapofanyiwa assessment kuweza kupanda katika zile ratings.
Mabasi mawili kampuni ya Sauli na New Force yanayofanya safari za Mbeya, Tunduma na jiji la Dar es Salaam Yameteketea kwa moto hii leo mara baada ya kugongana na lori la mafuta katika eneo la Ruvu, mkoa wa Pwani. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa mkoa wa Pwani Pius Lutumo amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi na ushindani wa madereva wa mabasi hayo mawili, hali iliyopelekea dereva wa basi la Sauli kushindwa kulimudu gari hilo. Aidha, kamanda huyo amesema kuwa ajali hiyo imesababisha kifo cha mtu mmoja na wengine kadhaa kujeruhiwa, na kuongeza kuwa jitihada zinafanyika kuyaondoa magari hayo ili kurejesha hali ya utumiaji wa barabara hiyo. Katika hatua nyingine, wakati wa uzimaji wa moto katika eneo hilo, taarifa zinaeleza kuwa lori hilo la mafuta liliripuka tena na kusababisha moshi mzito kutanda na kuzua hali ya taharuki. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Daktari Doto Biteko ameagiza kuvunjwa kwa bodi ya kampuni tanzu ya TANESCO ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya usafirishaji na usambazaji wa umeme ETDCO na kuagiza kuundwa upya kwa menejimenti ya kampuni hiyo. Dr. Biteko ametoa agizo hilo hii leo jijini Mwanza katika kikao kazi na uongozi wa shirika la umeme nchini TANESCO pamoja na wafanyakazi wote chenye lengo la kujadili utendaji kazi katika sekta ya umeme hapa nchini. Hatua hii inakuja ikiwa ni siku moja mara baada ya kuondolewa kwa meneja mkuu wa ETDCO kutokana na utendaji mbovu wa kazi za ndani ya taasisi hiyo.
Tusidharauliane. Mimi waziri siwezi kuja hapa kulalamika. Mimi natoa maelekezo kwako. Kwanza la kwanza, meneja mkuu wa ETDCO, tafuta mtu mwingine muondoe huyo haraka sana, napeleka hiyo taarifa kwenye bodi. Mkandarasi akimaliza kwa mujibu wa mkataba anapaswa apate umeme wa kutesti kituo. Hakuna umeme. Kwa nini? Hamna laini, haijajengwa. Kitakachotokea ni nini? Kila siku tutakuwa tunamlipa. Na ETDCO, nataka niwaambieni, mna miradi yenu yote ni kichefuchefu.
Na sasa tuelekee mjini Vatican. Imeelezwa kuwa mchango wa sadaka ya Ijumaa Kuu kwa mwaka huu uwe ni msaada kwa ajili ya watu wanaoteseka kutokana na vita kati ya taifa la Israel dhidi ya Palestina. Ujumbe huo umetolewa hii leo mjini Vatican na Padri Richard Mjigwa wakati wa ibada ya maadhimisho ya Alhamisi Kuu, na kueleza kuwa msaada huo ni ishara ya umoja, ushiriki katika utume wa Mama Kanisa. Mchango na sadaka hii hutolewa na waamini kila Ijumaa Kuu kama kiungo muhimu kwa Wakristo wanaoishi katika nchi takatifu. Katika waraka wake kwa waamini siku ya Jumatano, Papa Francis amesema kuwa anapenda kuwakumbatia waathirika wote wa vita katika ukanda wa Gaza kama ishara ya mateso na ufufuko wa Yesu Kristo. Na sasa tuelekee hadi nchini Ugiriki. Serikali ya Waziri Mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis inakabiliwa na kura ya imani bungeni hii leo kufuatia ripoti za vyombo vya habari wiki hii vikidai kuchezea ushahidi. Vyama vya siasa vya mrengo wa kushoto vimewasilisha muswada wa kutokuwa na imani na serikali ya kihafidhina wiki hii, vikituhumu kujaribu kuficha ukweli mara baada ya treni ya mizigo kugongana na treni ya abiria katikati mwa Ugiriki katika ajali mbaya zaidi kuwahi kutokea nchini humo. Waziri Mkuu Kyriakos anakabiliwa na kitisho cha kuondolewa madarakani kwa shutuma za kudanganya kuhusu ajali hiyo, huku serikali ikikanusha kutenda makosa yoyote na inatarajiwa kunusurika kutokana na wingi wa wabunge wa chama chake. Hata hivyo, wataalamu wanasema kuwa kumekuwa na maboresho hafifu kuhusu sekta ya usafirishaji wa reli, hali iliyosababisha watu takriban 57 kufariki dunia. Safari igeukie hadi ukanda wa Mashariki ya Kati. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas hii leo ametangaza baraza jipya la mawaziri katikati ya shinikizo la kimataifa la kufanya mabadiliko ya muundo wa serikali. Mawaziri wote waliotajwa hawana umaarufu mkubwa. Karibu watano kati ya mawaziri 23 wanaoingia serikalini wanatokea katika ukanda wa Gaza, ingawa haijajulikana iwapo bado wapo katika eneo hilo. Tafiti za maoni za miaka hivi karibuni zimeonyesha kwamba Wapalestina walio wengi hawana imani na Rais Abbas na wakishinikiza kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 88 kuachia madaraka. Hata hivyo, wachache kati yao wakimuunga mkono, hasa kwa sababu ya kutofanyika uchaguzi katika kipindi cha miaka 18. Mamlaka ya Palestina inasimamia sehemu ya ukingo wa Magharibi unaokaliwa na Waisrael na haina mamlaka katika ukanda wa Gaza baada ya majeshi yao kufukuzwa baada ya kundi la Hamas kuchukua madaraka mwaka 2007. Na sasa tutamatisha mkusanyiko wa taarifa zetu kwa kuangazia yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Club Abdullah Benchika amesema kuwa wana kazi kubwa ya kufanya ili kuhakikisha wanapata matokeo mazuri katika mchezo wao wa nyumbani dhidi ya klabu ya Al Ahly ya nchini Misri. Benchika amesema hayo hii leo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo wao wa kwanza wa hatua ya robo fainali, mchezo utakaochezwa Machi 29 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Naye nahodha msaidizi nambari 3 wa timu ya Simba Shomari Kapombe amesema kuwa wanaimani wataibuka na ushindi kutokana na maandalizi waliyoyafanya, huku akiwaasa mashabiki kufika uwanjani ili kuongezea hamasa katika mchezo huo. Katika michezo 6 hivi karibuni waliokutana, Al Ahly ameshinda mara 2 na Simba mara 2 na kutoa sare mara 2, huku robo fainali nyingine ikichezwa Machi 30 kati ya Yanga na Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika Kusini. Na kwa nukta hiyo ndivyo tunavyotia nanga katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Dennis Samora. Uwe na wakati mwema.